Baby, nimekumiss kweli.
Hata pia nashukuru sana jinsi ninavyokuona.
Karibu, jisikie uko huru, hapa ni kwako.
Asante sana.
Karibu mpenzi wangu.
Nashukuru.
Karibu.
Nashukuru. Do. Nikwambie kitu bebi wangu.
Niambie.
Unajua mimi huwa sikinai kuwa na wewe.
Hata mimi nahisi kama niko paradise kwa unavyonidekeza.
Wow. Nakupenda sana mpenzi wangu.
Nakupenda pia.
Asante sana kwa kauli uliyoitoa.
Karibu. Karibu mpenzi wangu.
Oh, mpenzi huyo.
Umenijuaje?
Yaani wanahisi uwepo wako.
Kweli?
Eh.
Sawa, alafu mpenzi, unajua huku kijijini maisha ni magumu sana. Na mimi nimeamua niende mjini kutafuta maisha. Na kesho ndo naenda.
Alafu takuwaje?
Ondoa shaka.
Sawa, ila mpenzi, chunga usije ukashikwa na wanawake mjini kwa kasawa.
Ondoa hofu mpenzi wangu. Hakuna kunibabaisha tena. Maana kwako nishakita nanga dadi.
Sawa mpenzi, nakutakia kila la heri.
Asante mwandani wangu.
Nakupenda.
Sijui kama ushapika.
Kusema tu ile kweli, unga sulisha jana. Kwa mwenyewe nakusubiri wewe uje na unga.
Sasa sijui kama itakuwaje, maanake hata kazi nimekosa.
Itabidi tuende shambani. Na miogo niliona kama miwili mitatu.
Basi itabidi tuende.
Ah, sawa, tuende.
Nyanyuka basi tuende. Mimi naenda.
Sawa. Ila ukifika salama usisahau kunikumbuka na mimi.
Usijali, ila naomba chunga sana. Ogopa na marafiki. Wakikulagai hata kwa mbegu za mtama, mwambie sidanganyiki.
Mambo. Nataka ndizi.
Hey. Mambo.
Poa.
Poa. Mrembo. Tangu ulipoingia kwenye maisha yangu, sitamani kuangalia kando kabisa. Yaani nashindwa kuwanasua macho yangu kwako.
Akili zako ni timamu kweli?
Nahisi pia ziko timamu kweli. Ila kama ni uchizi, umeniingia kwa ajili yako.
Hey. Hey. Yaani mimi nakuchizisha wewe?
Yeah. Bila kuficha namaanisha nishakupenda kwa moyo wangu wote. Na kama hutojali, naomba namba yako.
Namba yangu tena?
Eh. Please naomba.
Ah, chukua. Hello. Poa. Niko poa.
Unaambiaje leo?
Babe, si hata jana tulikuwa wote tayari.
Tangu lini basi asali kakinaye mtu jamani?
Pia mimi, si nilikwambia kuna mtu tayari hapa ndani.
Yeah, ila usijali, tukikutana nitakwambia kitu.
Sawa na nakupenda.
Mke wangu. Ni dharau gani zenye unanionyesha lakini?
Akufukuzaye kwambia toka baba eh. Na dalili ya mvua ni mawingu.
Lakini
Niache, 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 niache.
mke wangu. Mke wangu, si vizuri hivyo venye unafanya.
Nani huyo? Mbona unamkatia simu?
Ni msumbufu huyu. Unajua ni ex wangu ila anapenda kunisumbua sana.
We, tafadhali acha kumsumbua bwanangu. Ukiachwa uachike.
Umefanya vizuri kabisa. Yaani hata sinywi maji bwana. Ai.
Babe, unajua mimi nina wivu.
Yeah.
Sitaki kushare na mtu mimi.
Yeah.
Mimi nataka kwangu kwangu. Sitaki kushare.
Sawa love, usijali. Unajua niliacha hivyo vitu kitambo, lakini cha ajabu ni venye ananipigia ni kama anajua tuko wote hapa.
Naahidi kama utasaliti tena.
Walai siwezi kusaliti kabisa.
Kweli?
Kwanza nitakusalitije rangio.
Kweli.
Ah, kweli.
Mimi nakupendea hivyo mume wangu.
Nakupenda sana la.
Hivi dada, kwani nyota yangu mimi ni ipi? Yaani nampigia simu Swahili inashikwa na mwanamke mwingine. Nimemkosea nini kwani mimi?
Dadangu, usiseme hivyo kabisa. Kwa sababu gani? Haimaanishi kuwa kumpigia yeye simu kushikwa na msichana eti sasa ndo amekusaliti, sio hivyo. Yule kama ni wako ni wako tu na atarudi.
Ama nimemkosea chochote dada mimi? Mbona lakini wanifanyia hivi?
Usilie dadangu, jua kuwa kitu kikiponyoka ujue basi sio chako tena, na kama ni chako jua kitarudi tu dadangu, usilie.
Dada wanipa moyo tu wewe.
Lazima nikupe moyo, mimi ni mkubwa wako. Usilie, usilie, nyamaza, atarudi tu.
Rafiki yangu, nimekuita hapa lakini naomba unipe ushauri, maana amenifika kwa shingo.
Nieleze bro.
Kiukweli nahisi kuchanganyikiwa. Yaani shemeji yako anaweza nisaliti kwa siri hadi waziwazi. Anapigiwa simu na mwanaume mwingine nikiwa hapo mimi.
Eti?
Ndio hivyo.
Yaani shemega amefikia hatua hiyo?
Ndio maana nimekuja hapa, nimekuita hapa ili unipe ushauri.
Bro, mpe muda, usigive up rahisi. Pigania penzi lako. Usiache hivyo, kumbuka mmetoka mbali sana.
Usichukulie rahisi rahisi kakangu, kwa sababu ni vipi? Heri mbaya anaweza kubadilika kuwa mzuri, ila mzuri kubadilika kuwa mbaya, kwa hakika kakangu, hiyo ni balaa kubwa sana.
Ah bro, kumbuka hakuna linaloshindikana. Kuwa mvumilivu tafadhali katika hili.
Ni sawa chenye nakizungumza, ila acha tu nitajaribu.
Ni ujinga kidogo umemwingia kichwani, ila pia mkalishe muongee, huenda kuna pahali ulimkwaza. Si unaelewa tena hawa ndugu zetu, inaweza kuwa nakupenda lakini na kujaribu imani yako. Wewe mvumilie tu.
Yaani kakangu, nashukuru kwa ushauri wako. Ndio maana wawili watakapokuwa pamoja basi hujenga mambo, basi mambo ndo haya. Nashukuru sana kakangu.
Sweetheart,
Yes babe.
you're welcome.
Babe, ngoja kidogo nitapike kumwonolea kikaragosi wako pale.
Mpenzi, kwa madharau ndio muonyesha yule ng'ombe. Yaani ni kang'ang'anizi tu, yaani hajali chochote.
Sawa. Ila mimi nina dawa yake.
Dawa gani mpenzi?
Situmuue.
Tumuue
Eh, unanipenda?
tena sana.
Niachie mimi. Ni mchezo mdogo kwangu.
Sawa mpenzi, nitafanya chochote juu yako.
Sawa.
Nakupenda.
Nakupenda pia.
Beti, Beti mdogo wangu, Beti.
Ndiyo dada, niko ndani.
Vipi? Mbona bado uko mnyonge hivyo dadangu? Wanaume hawajaisha dadangu, usikae mnyonge, msikii.
Dada, wajua kidonda cha penzi si rahisi kupona dada.
Naelewa kabisa hilo, naelewa dadangu, lakini kama wewe ni wako ni wako tu, na atarudi. Usijali, naamini mimi dadangu.
Ah, karibu ndani dada.
Asante, shakaribia dadangu.
Tuingia hapa ndani kwa jamaa.
Ndani.
Takwenda ongea naye mpango fulani. Takwenda mjaribu kumpa kama fegi hivi kama ataniachia.
Mkopa.
Sana vipi?
Mambo poa.
Basa
Safi sana bwana.
Safi.
Karibuni.
Check brother.
Naam.
Kwa kuna mchoro fulani nafuatilia huko nje.
Ndio.
Lakini nilikuwa nataka uniazime na fegi mbili.
Ndio.
Alafu nikaenda chukua pesa huko nitakuja kuletea.
Letea tu, unajua bana tu watu wako bana mnene.
Ndio.
Sijua mtu wa home hawezi kubwaga.
Tao mwanangu hapa hapa tarosta noma kweli yani mchizi yani.
Ni sawa, najua mko na rosto yenyewe, sigara hazina faida yoyote kusema ule ukweli.
Mnene bana.
Najua mko arosto vijana wangu, lakini kwa leo mtaniwia radhi jamani.
Angalia, angalia yani.
Mnene bana hapa hapa tu sasa hivi tayari mchongo kiingiliana tena nitakubangizia vizigo vyako tena
Yaani kichwa kimeganda, yani hamna kitu.
Ah, hiyo mtaniwia radhi.
mnene.
Sigara zenyewe hazina faida.
Confuse ile mbaya, nimekorogeka hapa.
Poleni lakini inshallah
Usiwaze basi mwanangu. Una noma.
Sawa mwana.
nawaombeeni, mkipata mje mnunue bwana.
Sawa usiwaze.
Fanyeni kazi vijana. Vijana siku hizi wajitume, si kila siku akija anataka kitu anataka kitu.
Bana unajua.
Waji. Kiasi bruda.
Kali.
Mambo vipi?
Vipi?
Inakuwaje?
Mambo sawa mtu wangu
Safi.
Ah, mimi niko vizuri.
yani.
Umetokea wapi huko?
Ah, si unajua mishemishe kiasi.
Nilikuwa kuna mchongo fulani, nilikuwa nimekaukiwa mazeni sasa kama jiteni hivi mazeni kwenye fegi.
Mwanangu. Tani tu mwanangu tuchukue nini hapo jingara mwanangu do tunakabika kweli alafu arosto kweli yani twakuomba tu yani mtu wangu yani kidogo tu yani.
Ah, msijali, si unajua kiesu tena vijana wangu.
Naaminia mkali yani mtu kama wewe bana neema zije bana.
Aminia bwana, wewe ndio gwiji huku.
Ona bango mchizi bana barikiwe bana.
Tabango lenyewe baba ile. Cheki neema.
Neema sana poa
Ah, shwari yani.
Gudi,
bruda.
Blood, si mnaelewa tena kiesu jamani.
gudi.
Sawa.
Sawa. Sawa, naomba kama haya.
Yaani huwezi amini bro. Naletewa mwanaume mwenzangu nikiwa ndani mimi.
Ah bro, hakika huyu ni madhara ya hali ya juu kabisa.
Najipa moyo, huenda kidonda kitapona, ila kidonda kinatoneshwa na kuongezwa maumivu.
Bro, mpe muda, usigive up rahisi.
Pigania penzi lako, usiache hivyo rahisi. Usiache hivyo, kumbuka mmetoka mbali sana.
Tambua hakuna kasri yenye wafalme wawili kakangu.
Bro, mpe muda atachange.
Naona najipa moyo bandia, ila bro, naiona mwenyewe.
Ataisha bro. Changamoto tu ya mapenzi tu, ataisha.
Je, mbona umekaza vipi?
Nini?
Sikuelewi mambo yako siku hizi bana.
Nini?
Sikuoni kuchonga.
Chonga nitaacha kibu cheki. Yaani nikichonga naona nasikia mwili usikii poa yani nafaa nipate kama maziwa kama ya 50 hivi ama ya 70. Alafu kutoka hapo nichukue jaba mbili.
Kuna mada fulani hapo ndani hapo. Unahitaji kufanyiwa mchongo hapo, kuna gunia mbili.
Za makaa.
Chongo gani mwanangu?
Hata gunia mbili za makaa. Na kwa nao mwana akatupatia mchoro, sasa ni sisi sasa.
Usi.
Si ndio kuna mzee fulani pale chimbo pale.
Nampata ule mzee yule pale down pale.
Oh, check, check. Acheni story hiyo jamaa. Vipi ule jamaa atakuja ama?
Jamaa yupi?
Yule jamaa kwa unajifanya jamaa mmesahau.
Ah, unasema leo Mswahili?
Wewe mwenyewe huyo.
Oh.
Oh,
Oh.
Eh, huyo ako na mchongo wa maana sana jamaa.
shampata mshikaji.
Ako sawa mfuko kinoma yani.
Sasa unajua hatari yule Mswahili, sikiza jina Mswahili mwanzo.
Hausi yule jamaa tomoka fresh, tumefanya fresh vitu.
Ah. Ah, mwana nisahau mwana, chukua chome ganja, chome ganja.
Akiingia fuli vipi?
Oh, lete gwalo dude mwanangu.
Shika ile. Msubirini basi, nimesikia kwa dunda leo.
Hausi
Unajua kuna mchongo miwili. Kuna moja makaa, alafu kuna Mswahili.
achana makaa, mbona unaona za kitoto hizo na ufanye mchongo wa maana tuomoke fresh, toke fresh.
Check. Yote ni michongo, ni pesa hizo,
Sasa mbona nita mtoto wewe?
Tulia.
vipi? Angalie, acha kutusu watu hapa bana.
Usinite mtoto na
Tulia. Mchongo wa maana unajileta hapa. Ufanye vitu.
Tukufanyia sasa hivi hapa. Acha mambo yako bwana, cheki. Tutapiga mchongo yote miwili.
Bora pesa
Au si
Fuli.
kabisa.
Kama tuko pamoja basi fuli.
chukua ndonga mwana. Ndo maneno hayo. Shwari.
Full.
Nakwambia siendi tena mwana mimi, siendi tena mwana.
Poa.
Siendi tena mwana.
Poa Swahili.
Shwari.
Safi safi.
Choma ganja.
Ola ola.
Pole pole.
Ah,
Mbona tuchotee
Uko poa?
poa sana.
shemegi?
Pole sana bana.
Poa, woza woza.
Piga bana.
Sure, sure.
Shwari.
Mambo fuli.
Oe.
Ndio.
Sikieni jamaa. Huu mpango msifeli kabisa. Mshikaji ndio huyu hapa. Na kwake mnakujua vizuri.
Jamani huyu.
Huyu jamaa huyu.
Huyu jamaa kosa lake nini?
Oe, fanyeni kazi bwana. Mimi sitaki maswali mengi.
Oa, usitake kujua sababu. Si shida yetu ni pesa.
Oa.
Boss, ondoa shaka kuhusu hilo.
Ah. Oe, kwani makini jamaa.
Sawa boss, si wazi. Jamaa. Sasa vipi mwana, mbona ucho nyonge pale kwa bosi na oh, nini sasa?
Ah, jamaa.
Ganja huyu jamaa.
Nini?
Yule jamaa, mimi na mwanamkupisi kabisa, tugotea fresh mtaani mbona? Iweje tena?
Oa. Vipi mwana, mbona wataanza kuanza kutuangusha? Si shida yetu ni pesa. Usitake sababu. Ama utaki pesa?
Oa. Tufanye kazi tumfurahishe bosi. Unasikia mama, msikii jamaa?
Nimesikia.
Fuli tumesikia.
Tufanye kazi jamaa.
Ola mwana.
Ya.
Simuelewa mimi master planner.
Au sio?
Mimi niko na wazo.
Wazo gani?
Ndio gani?
Yule jamaa si mtupisi. Tugotea na watu fresh. Yule jamaa check tumwasiri, tusimuue. Unaelewa? Tukamtupe mbali kijijini kule jamaa simuone boss. Sababu check tuko tumechukua.
Hapo sasa hapo umeongea
Hapo umeongea bro.
Unaonaje hapo?
sana. Ah, mwana. Au umefikiria mwana yani?
Chongo basi ndio ni huo sasa.
Umeongea sana.
Chukua tena.
Pole.
Poa.
Aminia, tuelewa mimi master planner.
Babe, mimi nilikwambia vijana wangu hawabahatishi.
Ni ujinga wake, lakini kama angeondoka hangemkuta.
Ving'ang'anizi dawa yao ni hiyo.
Hii ni hatari.
Hebu subiri.
Kuna nini kwani?
Usikie sauti yoyote.
Mbona
Hapana, mimi sijasikia hapana. Usikie. Kwa hiyo kuja hapo tu.
Dada, ona mtu yule.
Wapi?
Yule pale.
Subiri basi dadangu, usimshike, subiri mwanzo. Wewe sijua kama mtu
Bado yuko hai wajua.
bado yuko hai.
Kaka. We kaka. Dada, itabidi tumpeleke hospitali huyu.
Ndio.
Ma tumpeleke kwanza nyumbani.
Hapana, itabidi tumpeleke hospitali mwanzo. Nyumbani tukafanye nini kule?
Hospitali ni mbali kule, acha tumpeleke nyumbani akapata matibabu haraka.
Sawa, itabidi tumpeleke nyumbani alafu tukaambia watu kijijini, si ndio dadangu? Shika, pita kule, pita kule tumshike vizuri. Pita na huku.
Kaka, vipi uendelea ajali zako?
Najihisi bado niko na maumivu.
Sijali, utapona tu.
Asante dadangu,
Karibu.
shukrani sana.
Acha nikakuandalie maji.
Itakuwa vizuri zaidi.
Achilia sana. Karibu.
Asanteni. Habari za asubuhi jamani.
Nzuri, sijui zako, endeleaje?
Kuna kitu nafikiria ila nakosa jibu.
Kitu gani kaka?
Mimi hapa nilifikaje hapa kwenu?
Kiukweli kaka, tulikuokota ukiwa na hali ngumu sana. Tulikutoa kule mbali tukakuleta nyumbani ili upate matibabu ya karibu. Na zaidi ya hapo kaka, si hatujui chochote.
Mwanzo asanteni kwa roho zenu za utu. Kwangu Mungu awabariki. Ila
Akufukuzaye kwambii toka baba eh? Na dalili ya mvua ni mawingu. Niache, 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 niache.
mke wangu.
Pole sana kaka, kiukweli umepitia hali ngumu sana, ila kwa sasa itabidi uyasahau yale ya nyuma, uanze ukurasa mpya wa maisha.
Usijali kaka, ni mitihani tu ya kawaida hii, itapita tu.
Dadangu, maneno yako yananipa moyo. Asanteni sana. Ingekuwa sio nyinyi, sijui kama ingekuwa niko wapi sasa hivi.
Beba, mimi nina ombi kwako kama hutojali please.
Mambo gani mpenzi?
Uonaje hizi mali tukazibadilisha kwa jina langu?
Oh, baby nawe.
Ya, kama unanipenda lakini.
Kwa jinsi nikupendavyo, hani wangu, ombi lako litatimia.
Ndio maana nakupenda love.
Nakupenda pia.
Asante. Babe, hakuna furaha yenye nahisi yani siku hizo zote kama yenye nahisi leo.
Usijali, mambo madogo haya.
Na kuahidi kuwa sitawahi kukutenga kabisa, nitabaki na wewe basi.
Pokea mwenzako basi.
Njema tu, sijui za hapa.
Kwema tu. Za kazi huko.
Hivyo hivyo tu kung'ang'ana, lakini ndio siku ndio imeenda hiyo.
Vizuri, karibu.
Asante.
Karibu nyumbani.
Vipi, mnaonekana mmekula kweli?
Karibu. Saidia tena. Hivyo hivyo.
Oh. Vipi?
Kwani mimi niwaache? Niwaage jamani, niwae kule nyumba sioelewa tena. Siseme mji, sio tena wewe.
Eti ankuja huyu sasa ndo wajifanya watoka.
Sio hivyo dadangu, chini mimi niwe nyumbani. Baadaye basi kaka.
Aya, sawa.
Sawa.
Haya dada. Karibu.
Karibu.
Asante.
Najua umechoka pia.
Nimechoka sana lakini ndio hivyo kung'ang'ana, si unaelewa tena maisha ndio haya tayari.
Usijali.
Sijali.
Na najua sikia njaa. Chakula kiko ndani.
Ila Beti, naona Mungu yuko na lengo kutukutanisha sisi.
Mbona unasema hivyo?
Kiukweli nikiwa na wewe nahisi upendo mzito sana kwako.
Wewe wanipenda mimi kivipi tena?
Nahitaji uwe mke wangu haswa.
Kwa hilo nipe muda kiasi.
Wow. So wonderful day.
Kwa jinsi nikupendavyo, naweza fanya chochote mradi uwe na furaha.
Asante la kwangu.
Lakini nimechoka.
Pole pole. Yes.
Kwa mfano hapa mke wako aingie, utafanyaje?
Usihofu mpenzi. Mimi ndo najua chenye nitamwambia.
Nini hivi? Pati, yaani wewe kunifanyia mimi hivyo wewe? You are not serious. Get out of my house right now. Mbona kwanza nitakwambia?
Kati ya mimi na wewe nani mwenye nyumba? Mbona unabubwaja tu?
Mbona kwanza? Wewe mwanamke, toka nje. Pumbavu wewe.
Nisikilize dada, sikuletwa na wewe, nimeletwa na huyu.
We, wanijua vizuri wewe. Toka nje. Mara ya kawaida wewe.
Tuheshimiane. Hapa si kwako, ni kwa huyu.
Kazi yako kuchukua bwana za watu tu wewe.
Karibu, karibu bwana.
Asante, asante.
Karibu sana.
Asante. Kwa kweli nimechoka.
Karibu. Hapa ndo nyumbani bwana. Yeah.
Naona.
Sikia bwana Dalali Two Face.
Yes.
Wewe ni rafiki yangu wa karibu sana. Na nataka unitafutie mnunuzi wa hapa mahali haraka iwezekanavyo.
Aha.
Yeah.
Sasa kuhusu hapa mahali wewe ondoa shaka.
Ndio.
Naona. Kesho nitakupa jibu lako tayari. Si unajua mimi chap chap.
Yeah, naelewa. Nakuaminia.
Ni sawa, lazima uniaminie kwa sababu unajua huwa program zangu nikizihost huwa zinakuwa successful.
Yeah.
Alafu pia hii nyumba iko na high quality wake ndani.
Kabisa.
Hii nyumba kubwa.
Ndio.
Sasa kuhusu hilo wewe ondoa shaka. Kila kitu mimi nitakiweka sawa.
Yeah. Kwa hiyo kesho kila kitu kitakuwa. Sawa bwana. Sawa.
Vipi kwani kinywaji nini hakuna?
Ah, nakuletea. Alafu usahau kabisa bwana. Hata nikuchekie.
Bwana wewe lazima vitambi kidogo bwana.
Nakuletea bwana, nakuletea.
Bwana huyu jamaa huyu ameshaoa kweli. Juzi juzi kuja tayari mjini mambo ya Anaweza.
Asante. Lakini sikia, na kutaarifu, huenda tutahamia mjini karibuni.
Mume wangu, tutaishi wapi huko?
Mimi kabla niwe na huyo mwanamke nilikuwa na akiba yangu benki. Nitanunua nyumba ambayo ipo tayari na kuna dalali nilimkuta hapa kijijini, nitamtuma yeye.
Sawa, kama ni hilo hakuna shida. Tutakwenda tu.
Kaka, niambie.
Yeah. Kwa vipi?
Safi, mambo yanasemaje?
Mimi nashukuru.
Uko sawa?
Vizuri kabisa.
Sasa kuhusu ule mpango mimi nishafaulu tayari.
Yaani mbona fanya kama unataka wewe.
Okay, sasa fanya hivi. By kesho mimi nitakuwa siko huku, nitakuwa niko huko mjini.
Kweli?
Nataka nikasawazishe mambo.
Sawa. Sasa wewe, kwa kuwa mimi sitokuwepo, nitakupa kinachohitajika ili kubadilisha vile vyeti. Yaani hakikisha unaniwakilisha vilivyo.
Sawa kabisa, sawa. Wewe ondoa hofu, kwa sababu unajua mkeo ni ndugu yangu, so siwezi fanya baya lolote. Fanya hivi, mimi kesho mimi nakufanyia kila kitu kinakuwa sawa. Si unanielewa mimi? Mzee wa viboko, mzee tufesi.
Yaani mzee wa kuchapa mbali. Yaani mzee wa kuchapa chapa.
Sawa bana, acha nikuache, ujio ulikuwa ni huo tu.
Mimi nasema hivi kumalizia kwangu yani. Naomba kila kitu kiwe sawia.
Basi sawia na mapenzi ya Mwenyezi Mungu.
Amina,
mambo yatakuwa sawa tu.
Sawa mheshimiwa bana.
Haya bana.
Mzee wa viboko.
Mzee tufesi mwenyewe. Sasa Mswahili, Nasikia saa hii hata majina unabadilisha huku mjini.
Ndio. Eh.
Yaani mpaka party, wajiita party.
Ya, kuna jina wanalitumia sana hilo jina, watu huku mjini wananitambua kama Party sasa.
Party.
Ya, Bwana Two Face.
Sawa. Kuna kitu mimi nilikuficha.
Ndio.
Ambacho mimi ndo dalali tena mnunuzi.
Kweli? Basi si tungefanya hata leo tukamaliza kila kitu.
Hakuna shida. Maana kulingana na kiwango chako tayari mimi niko na cheti na nimeitayarisha. Labda tuelekee ofisini kuhamisha vyeti kwa jina husika.
Yeah. Mimi mashahidi wangu wapo. Juu nilikuwa nishajipanga. Labda niwapigie simu tukutane ofisini.
Sawa, hata mimi pia inawezekana kuwa wale wangu wakawa wako huko tayari.
Ndio.
So inabidi tu tufanye vitu vya uhakika, sina kuelewa.
Nakuelewa. Okay, sawa.
Sawa sawa.
Sawa, acha niwavutie tuone venye kutaenda.
Okay.
Hey, hello. Ya, naomba tukutane ofisini. Sahi sahi. Okay, sawa. Sawa.
Kila kitu sawa?
Sawa, fresh kabisa.
Aminia mimi.
Unakuaminia baba.
Wawa, Mswahili party.
Sawa. Hauna majina sasa bwana. Unajua ukiwa tofauti kidogo pia kuna vitu vingine vinabadilika.
Hata pia wewe mwenyewe umebadilika na kuona.
Kweli. Si kama pale.
Mjini bwana. Kutamu.
Sawa bwana.
Bwana.
Haya ndo mambo bwana. Haya ndo mambo.
Kila kitu.
Baba, tena ile jina pale kwenye cheti lilikuwa lako kweli wewe?
Hapana. Nilikuwa nimeshamwandikisha shemeji yangu, alimuoa dada yangu.
Sasa si ungeniambia tu.
Usijali, bora tu umetimiza tamanio la moyo wako. Otherwise, wewe jipange kuhama, wenyewe watakuja karibuni.
Kila kitu iko kwake. Hata kesho anaweza kuja.
Basi sawa.
Vizuri.
Sawa.
Niache mimi. Ni ujinga gani ule ambao ulikuwa unaonyesha? Na ule mwanamke wako malaya.
Babe, ni shetani tu yule.
Bibi wako ni nani? Mimi sio bibi yako. Mimi sio bibi wako mimi.
Naomba unisamehe please.
Nikusamehe kufanya kosa gani?
Kwa ule uchafu wenye nilikuonyesha toka ile jana yote.
Shauri zako na Mungu wako.
Naomba unisamehe please mzee.
Wewe, huko wewe, sitaki kuonyesha.
Kwa hiyo hapa ndani amani haiwezi rudi mpaka sijui ifike wapi.
Nimemaliza.
Tulieni, wanakuja sasa hivi. Wanakuja sasa. Ah, Pati.
Ya, niambie.
Sawa vipi?
Safi bwana.
Mambo yanasemaje? Uko sawa?
Fresh kabisa. Niko sawa.
Shemeji?
Shemeji yako kuna.
Ah, sasa karibuni, karibuni. Ndio hapo.
Huyu ndo shemeji yako?
Kiukweli uhusiano uko mbali sana. Na ilikuwa ni lugha tu ya kazi.
Mume wangu, kumbe bado uko hai.
Hapa uibie. Mwako nani hapa?
Mke wangu, umefika fikaje hapa?
Mko wako yupi hapa? Yaani una kabisa roho ya huruma baba. Uliniacha mimi huko kijijini nateseka. Halafu ukaja
Yaani mnajuana? Sasa by the way, hawa ndio wenye nyumba, sawa?
Nyamaza mke wangu. Nyamaza.
So hawa wenye nyumba, ile kazi tumeshamaliza.
Nyamaza. Nyamaza.
Mshenzi wewe, kumbe hapo ulipauza wewe.
Sawa, kama mimi ni mshenzi. Na niliuza kila kitu kwa sababu mimi nilikuja tafuta bana.
Ama kweli usichokijua ni kama usikuagiza. Heri ningeamini ng'ombe akanipatia maziwa, lakini sio wewe. Mbwa mwitu wewe.
So mnaweza jiandaa basi mkatoka. Yeah.
Yaani hii ndio michezo yenye ulikuwa unatuchezea, sio?
Yaani nashukuru kwa yale yote mlionifanyia. Yaani nashukuru sana kwa yale yote mlionifanyia. Ila nilitambua kuwa nyota yangu ni ipi. Mke wangu,
Sasa inatakiwa basi mjiandae mtoke ili shughuli iishe.
naomba mtoke nyumbani kwa sababu nimekuja mwenyewe.
Jipange mama.
Yaani mimi mchezo kwisha.
Mimi nashukuru sana mzee Dalali kwa sababu hii kazi ambayo ulinifanyia si rahisi. Nitakuongezea kiasi cha pesa.
Hakuna shida.
Mke wangu.
Sawa sawa bwana.
Ah, sawa.
Angalia mbele bwana.